Asante. Sifa na utukufu kwake Roho Mtakatifu. Sifa na utukufu kwake Bwana Yesu. Sifa na utukufu kwake Mungu wetu mkuu, aketie mahali palipoinuliwa, mahali pa juu sana, palipotukuka katika milima ya sifa, mahali kwenye enzi ya ufalme ya utukufu wake. Yeye ni yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Yeye ni yule mwanzo na mwisho. Yeye ni mwenye uwezo katika kutenda. Yeye aliyefanya mbingu na nchi kupata kwako. Yeye aliyozigawanya bahari ya Shamu, ndiye Mungu wetu leo tunamwabudu. Yeye aliyofanya vipofu kuona, viziwi kusikia, vibubu kuzungumza, viwete kutembea, wafu kufufuka, ndiye Mungu wetu leo, hajawahi kubadilika. Yeye aliokoa watu na dhambi zao, ndiyo Mungu wetu leo, hajawahi kubadilika. Heshima na utukufu na adhama vina yeye Mungu anayestahili kupewa utukufu, heshima na mamlaka, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Ngoja tuende moja kwa moja katika neno letu la leo. Ukiwa katika uwepo wa Mungu hivyo, Mungu akuhudumie na Mungu awe pamoja na wewe na Mungu akuinue na kukupandisha viwango vya juu vya kimataifa, kiroho, kiuchumi, kimafanikio. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi walihudhuria semina ya wiki nzima hii mpaka mwisho? Mungu akubariki sana. Wewe ambaye hujahudhuria semina mpaka mwisho, vitabu viko pale. Baada ya ibada utaona vitabu pale. Na kama kuna kitabu unakiona pale hakipo, utaandika jina lake, kitabu hiko na jina lako na namba za simu. Unaweza ukakilipia tukakuletea kesho Jumatatu, maana vitabu vingi vimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoka usisahau kitabu hiki cha kitabu cha maajabu cha Billionaire Boys. Kitabu hiki kina mambo mengi sana, kina makosa 30 ya watu wanapofeli na kushindwa kibiashara, lakini pia kuna mambo mengi. Kuna kitabu kinaitwa Siri ya Imani ni Kubwa, si vimeisha nadhani, na kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Maombi ya Vita na vingine, na kuna kitabu Siri ya Miujiza na Uponyaji ndani ya Kristo na vingine vingi, wewe mwenyewe utaangalia. Lakini ngoja tuende katika neno moja. Kila ninapokusaidia hakikisha unasaidia watu watatu, na wale watu watatu unawasaidia waambie nao wasaidie watu watatu, na wale watatu nao watawaambia watu watatu wawasaidie. Basi tutakuwa tumefanya kwenye mwili wa Kristo, tumesaidia sisi kwa sisi. Ndio mwili wa Kristo ulivyo, unajengwa kwa kushikamanisha hivyo. Mungu awabariki tena na Mungu awainue tena. Utaendelea kujifunza masomo haya ya uchumi kwenye TV yetu ya Masoko na Biashara TV, YouTube channel Masoko na Biashara TV. Utaendelea kujifunza mambo mengi yatakusaidia. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda wangu umekwenda, nataka tujifunze mambo ambayo yatakusaidia. Lakini askofu amekupendelea. Majina yangu naitwa Cosmas Mathias, ni mtu wa Mungu, ni mwalimu, lecturer, kocha, ni speaker wa kuzungumza kwenye makongamano mbalimbali ya uchumi, ya kiserikali, ya kibinafsi, ya kanisa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo muda wote nitumie kwa sababu Mungu ni mwema. Namuonea mpaka wivu askofu jinsi alivyokupendelea kwa namna ya upendo wa namna hiyo, mpaka upendo wake nauonea wivu. Anakupenda sana askofu. Tena ana maono makubwa kwa ajili yako, kwa kuinua ufike viwango vya juu. Nashukuru kwa uongozi wa kanisa, nashukuru kwa kila mtu aliyoko hapa na wale wote waliohudhuria semina, namshukuru pia askofu, na Mungu hawabariki sana. Ujumbe wetu wa leo na kichwa kinachosema dhambi ya kutokuamini. Baada ya ujumbe huu tutaomba kwa pamoja. Dhambi ya kutokuamini. Hebu sema dhambi ya kutokuamini. Rudia tena dhambi ya kutokuamini. Rudia tena dhambi ya kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tena tunataka Mungu aseme na sisi. Sio mimi niseme na wewe, Mungu aseme na sisi. La, atatumia kinywa changu sawa, maana Mungu anatumia hata mawe kama hakuna watu wa kusema. Kwa hiyo kwa leo nimepata neema ya mimi Mungu kunitumia kinywa changu kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nikiwa kwenye kanisa la askofu wangu Emmanuel pale Kigoma MMPT, na pendaga kusema hivi: muamini Mungu mpaka shetani akuonee wivu. Hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama watu wenye imani. Nimepata neema mara nyingi kusimama kwenye madhabahu ile kuhubiri na kusema na watu pale makao makuu MMPT kwa Askofu Emmanuel.
Lakini pia mara nyingi nimepata fursa mara nyingi za kutembea Kigoma na baadhi ya mikoa ya Tanzania kusema na Watanzania. Ila leo neema ya Mungu imetujia na sisi nataka tuseme wote kwa pamoja, tushirikishane na Mungu aseme na wewe na aseme na mimi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Dhambi katika dhambi mbaya ambazo zinalitafuna kanisa, ambazo zinawatafuna watu wa Mungu bila kujua au kwa kujua, ni dhambi ya kutokuamini. Na ubaya wake huwa watu hawajui kutokuamini kwamba ni dhambi tena kubwa sana. Watu wengi wanafungwa maisha yao, hasa waliookoka, ni kwa sababu tu ya dhambi ya kutokuamini. Dhambi ya kutokuamini imewafanya watu hata shetani awaonee, hata wachawi wawaonee, hata waganga wawaonee. Cha ajabu utakuta mpendo aliyookoka leo hii, cha kushangaza ambao hata shetani anashangaa, utakuta mpendo huyo aliyookoka akipata tatizo anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Na laana hiyo inatafuna kwa sababu tu ya dhambi ya kutokuamini. Hebu sema tena, dhambi ya kutokuamini. Biblia inasema kitabu kile cha Warumi, utasoma pamoja nami kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 14. Warumi sura ya 14. Warumi sura ile ya 14 mstari ule wa 23. Warumi 14:23 nitasoma. Nayo nasema hivi: lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Sikiliza pointi yangu, imewekwa nukta kabisa hapo. Na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Tuseme wote, kila jambo tunalofanya bila imani ni dhambi. Rudia tena, kila jambo tunalofanya bila imani ni dhambi. Warumi sura ya 14 mstari wa 23. Kila jambo tunalofanya pasipo imani huwa ni dhambi. Kwa dhambi ya kutokuamini, shetani amewafunga watu macho. Mtu aliyeokoka anajua kabisa uzinzi ni dhambi. Kwa hiyo shetani hawezi akampelekea pale kwa sababu tayari anajua. Kuiba anajua ni dhambi. Kusema uongo ni dhambi. Lakini kuna sehemu vitu ambavyo huvijui. Mara nyingi shetani huwa anakupitisha sehemu hizo ili apate pa kushtaki, ili akufunge maisha yako. Na watu wengi wa Mungu tumeshindwa kufanikiwa ni kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini. Mtu wa Mungu, mfumo wake wa maisha upo kwenye mambo makuu sita. Yaani mtu mwenye kumwamini Mungu, mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka, mtu aliyehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake. Mfumo wake wa maisha hapa duniani upo katika mambo makuu sita. Ni katika sita hayo ni pamoja na imani. Hayo mambo masita nitayataja kwa haraka haraka. Mfumo mmojawapo wa maisha ya mtu aliyookoka, aliyomwamini Mungu, anaoishi katika maisha ya kumtegemea Mungu. Mfumo wa kwanza ni imani na neno la Mungu. Ni mapacha hivi vitu viwili, lakini ni kitu kimoja, lakini mapacha. Ni vitu viwili lakini mapacha katika umoja. Moja, imani na neno la Mungu. Huu ndio mfumo. Nilikuwa naongea juzi au jana, sikumbuki. Nilikuwa naongea na mshirika mmoja wa chuo au darasa la uchumi, nikawa nimesema nilitakiwa nipate muda wa kufundisha hilo, sikupata muda. Nikawa namwambia maisha ya mtu aliyokoka na maisha ya mtu wa duniani ni vitu viwili tofauti. Mafanikio, yani njia za mafanikio, yani kanuni au mifumo ya njia ya mafanikio ya mtu wa duniani na mtu wa ufalme wa Mungu, yani ufalme wa duniani na ufalme wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana hapo watu wengi wa Mungu wanafeli. Mfumo wa kiuchumi wa kufanikiwa kwa watu wa duniani, mfumo wa uchumi Wa kufanikiwa kwa watu wa rohoni ni vitu viwili tofauti. Shida inakuja wapi? Ni watu wa rohoni wameshatoka kule duniani katika ufalme mwingine, wamehamia ufalme huu ambao una upinzani na ufalme ule mwingine. Kuna vyama viwili vina upinzani usiku na mchana kila siku. Kuna kimoja kinaitwa kina CC, alafu mwisho kimeweka na kama mama vile M ya mama, ehe, sikitaji. Alafu kuna kingine kimewekwa C, kuna H, alafu kule mbele kimeendelea. Hivi vina upinzani mkubwa. Ndivyo ilivyo kati ya wana wa ufalme wa Mungu wa nuru na wana wa ufalme wa dunia. Yani ufalme wa dunia na ufalme wa Mungu huwa ni mahasimu siku zote. Kwa mtu anapotaka kutumia mifumo ya uchumi ya ufalme wa dunia hii, ikiwa yeye yupo katika mifumo ya uchumi wa ufalme huu mwingine wa mbinguni, anaweza asifanikiwe na akamlaumu Mungu na kumtukana kusema Mungu wewe, yani wewe Mungu unijali wala huwezi kunifanikisha. Kumbe tu amekosea mfumo, kanuni, njia za ufalme wa Mungu kimafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alisema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Neno hili tunapozungumza utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote mtazidishiwa, ukitazama katika yani Biblia iliyoletwa kwetu, lugha ya Biblia iliyoletwa kwetu, Biblia ya Kiebrania, ukaja kuangalia Kiyunani, ukija kuangalia na Kiingereza, utakuta yani mstari huo unamaanisha kwamba ukitaka ufanikiwe katika mambo yote, lazima uwe kwanza na yani uwe kwanza katika ufalme wa Mungu, yani uwe raia wa ufalme wa Mungu, yani uwe na uhalali, yani uwe raia katika ufalme huo. Kwa sababu ukiwa raia wa Tanzania, huduma zote unazopewa raia wa Tanzania utazipata. Lakini usipokuwa raia wa Tanzania, huduma utazopewa raia wa Tanzania wewe hutaipata, kwa sababu sio raia wa Tanzania. Ukiwa raia wa Marekani, popote ulipo, kama kuna vurugu, hakika watatumia gharama kwa kufuata ulipo. Marekani hawachagi raia wao kuangamia, kupotea. Kwa nini? Tayari ni raia wa nchi yao. Ndio maana watu wengi wanapenda kwenda kununua uraia wa kununua Marekani. Sasa Yesu anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yani muwe na uhalali wa ufalme huo, ili vyote vinavyogawiwa kwenye ufalme huo mnavipata kirahisi. Mfumo wa ufalme wa Mungu kufanikiwa ni tofauti na mfumo wa ufalme wa dunia. Ngoja nikueleze mfano mmoja. Dhambi ya kutokuamini ni somo letu. Ngoja nikwambie jambo moja. Maisha ya mtu aliyeokoka yupo duniani, lakini hakika uraia wake upo katika ufalme wa mbinguni, uko mbinguni. Ndio maana Biblia inasema katika Wafilipi, sisi uwenyeji, neno uwenyeji wetu maana uraia wetu. Sisi uwenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Na watatukaribisha kwa sababu tuna uwenyeji. Mtu ambaye hana uwenyeji wa kule hawezi kumkaribisha siku ile. Kama si raia wa Tanzania hawakupokei kukupa huduma za Kitanzania. Kama si raia wa mbinguni hawezi kupokelewa na mbingu na mbingu zikakuhudumia. Sasa watu wengi wametoka kule duniani wamekuja huku ndani, alafu wanataka bado kutumia vitu vya duniani ili waishi katika mifumo ya duniani. Ugumu wake upoje? Ugumu wake ni kama samaki ambaye mazingira ya maisha yake ni kwenye maji, alafu umtoe kwenye maji umweke nchi kavu, anaweza akafa, kwa sababu mazingira yake kuishi kwake sio nchi kavu, ni kwenye maji. Ili ukitaka samaki umtoe kwenye mazingira yake ya nchi maji ya majini umweke nchi kavu, lazima umtengenezee kitu kinachofanana na mazingira yake, kinaitwa bwawa la maji, ndipo ataweza kuishi. Mtu aliyeokoka ameshatoka kwenye ufalme ule, kwenye ulimwengu wa roho. Akija huku, maanake kuna mifumo anatakiwa aifuate ili aweze kufanikiwa. Ningeweza kulichambua zaidi somo hilo, lakini muda usingeweza kututosha. Angalia namba 2, mfumo wa maisha ya mtu. Namba 2 ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni moja ya mfumo wa maisha ya mtu aliyeokoka. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 5:16 na kuendelea, enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, mkiongozwa kwa Roho. Kwa maana yake mtu anayeishi nje na Roho Mtakatifu ni sawa na mtu ambaye mazingira yake ya maisha ni nchi kavu, alafu akalazimisha kwenda katika maji, akaishi kwenye maji. Huyo mtu atakufa. Ndio maana wengi wanaokoka alafu wanakufa kiroho, sababu wanakosea mazingira ya maisha yao, pa kuishi ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi nchi kavu, ukitaka kuishi kwenye maji, lazima utumie mitungi maalum ya oxygen.
wanaotumia wale mabaharia kuogelea, ndipo utaweza kuishi kupitia hewa ya duniani, uishi nayo kwenye maji. Nje na hapo huwezi kupata maisha. Namba 3, maombi. Mtu aliyemwamini Mungu tayari, ukimuondoa kwenye maombi, basi ni kama mtoto ambaye hana mawasiliano mazuri na wazazi wake. Mtoto huyu atapata madhara katika maisha yake. Ndio maana kati ya mtoto anaolelewa na baba na mama na kati ya watoto wa machokora kule nje, huwa malezi, tabia zao, characters huwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hana mawasiliano mazuri, hana mahusiano mazuri na wazazi. Kumbuka, mtoto anapokuwa anachukua vitu sehemu kama 3 au 4, karibu 40% nzima anachukua kutoka kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia zilizobaki ndio anachukua kutoka kwenye mazingira, kutoka kwa watu, kutoka kwenye tabia zingine za na kadhalika na kadhalika. Sasa unaona huyu mtu akikosa mawasiliano na Mungu baba yake mara kwa mara, maanake anapoteza ile connection. Ndio maana kati ya vitu muhimu katika ndoa ni mahusiano na mawasiliano ya mara kwa mara. Mume akienda kazini huko sijui labda pengine Burundi, na mke akiwa Dar es Salaam kwa muda mrefu bila mawasiliano, kwa wao wenzetu ambao bado wao hawajaingia kwenye ufalme huu, upate hakika yule mwanaume kule atainua nyumba ndogo zingine na upendo utaanza kupungua. Kwa nini? Mawasiliano na mahusiano yako mbali. Kwa maombi yanatupa mawasiliano, ni chombo ambacho kinamfanya mtu wa Mungu mbingu zifunguke na kumtazama yeye kila wakati. Lakini usisahau jambo lingine, maombi ni ibada yenye manukato mbele za Mungu. Kwa lazima mtu aishi ndani ya furushi moja la kanuni au katika mfumo wa maisha ya mtu wa Mungu. Jambo la nne, kusikiliza. Hebu sema tena, kusikiliza. Watu tuliookoka, watu tunamcha Mungu, huwa hatupendi kusikiliza, na hapo ndipo watu tunafeli. Kuna vitu usipovisikia, yani maana yake kusikiliza na pamaanisha kupokea maelekezo, yani kusikiliza maelekezo ya mara kwa mara ya Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza akasema na wewe lakini usisikie, na kwa sababu usikii hauyafuati maelekezo ambayo Mungu anakupa. Maelekezo ni jambo muhimu. Hebu sema jambo muhimu. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati, wengi tunafahamu maandiko hayo, lakini ningelipenda kuyasoma hayo maandiko. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema hivi. Hebu angalia hapo, ona pamoja na mimi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Ukiangalia mstari ule wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii tena kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ili mibaraka, ili utukufu, ili utukuzwe, lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako. Ni kweli mimi mara nyingi huwa nakuwa busy kweli kweli. Wakati mwingine mtu anaweza kanikasirikia na hata kanilaumu. Mara leo niko hapa, kesho niko pale, kesho kutwa niko pale. Wakati mwingine naweza nikakosa hata kutimiza mahitaji unayohitaji. Lakini katika yote hayo siwezi kuacha kusikia au kutenga muda wa kusikia. Namba 5, kutii. Sema kutii. Biblia inasema katika Isaya 1:19, mtakapotii ndipo mtapokula mema ya nchi. Muulize jirani yako, ushakula mema ya nchi au bado? Kwa sababu ukitii unakula mema ya nchi, mema na vinono.
Karamu za urojorojo za Mungu anazoandalia watu wake wampendao, pale tu utakapoelekeza moyo wako kutii na kukubali. Na wakati mwingine unapowatii waheshimiwa kama hawa, ni sawa umemtii Mungu. Usipowatii watu kama hawa, ni sawa ambapo hujamtii Mungu. Mungu anaweza akasema neno lake, lakini Mungu anaweza kusema kutumia watumishi wake. Mafuta yanakwenda tu juu ya yule mtu ambaye anatii maagizo ya Mungu, anatii maelekezo ya Mungu. Watu hatupendi kusikia. Paulo anasema amekuwa wavivu sana kusikia. Licha tunayo mengi ya kusema kwa ajili ya Kristo, lakini muda usingeweza kututosha kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Na hata sasa mnahitaji chakula bado cha watoto wachanga, na kati ilipaswa muwe na chakula cha watu wazima, hata msaidie wengine. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, mwili wa Kristo huwa ni wavivu katika kusikia, ni wavivu katika kutii, wanakuwa na kiburi cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa duniani wanakuwa na kiburi cha mwilini, ila nyumba ya Mungu inakuwa na kiburi cha rohoni. Chochote unachokifanya, mshukuru Mungu na mtukuze Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Hata Mungu akikuinua, najua kuna watu watakwenda kuinuliwa. Kuna mabilionia watatokea hapa. Kuna wahubiri wakubwa watatokea hapa. Kuna waimbaji wa kimataifa watatokea hapa. Lakini katika vyote na vyote, tii na unyenyekee, na Mungu atakuinua kwa wakati wake. Namba 6, hekima na maarifa. Hiyo ndio mifumo ya maisha ya mtu aliokoka, anatakiwa aishi, apite humo. Hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Hekima na maarifa ni kitu muhimu sana sana katika kwa mtu aliyeokoka. Biblia karibu kila sehemu inazungumza habari mpewe hekima na maarifa. Mfahamu, mjue. Tutakwenda kuangalia hilo mbele huko andiko hilo. Sasa mtu asipoamini yupo nje na mfumo wa ufalme wa Mungu. Na pamoja na hayo, tayari kwake mtu huyo ni dhambi. Maisha ya mtu aliyeokoka yapo ndani ya imani. Uongozi wa Mungu na utawala wa Mungu unakuwa ndani ya mtu aliyeokoka kwa kupitia imani. Nguvu za Mungu, hebu sema nguvu za Mungu zinatembea na sisi katika imani. Kama hakuna imani, vitu vya rohoni ni ngumu kuweza kuwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia maandiko haya. Ngoja nasoma maandiko haya mawili kwanza nikuonyeshe kitu fulani. Unajua na unaelewa, lakini tujikumbushe kidogo. Tujikumbushe kidogo, angalia. Angalia maandiko haya. Timotheo nadhani. Tuangalie Timotheo. Timotheo. Tuache Timotheo kwanza, tuangalie wa Petro, waraka wa Petro. Tuache Timotheo, tuangalie waraka wa Petro. Waraka wa Petro. Waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Tuanze sura ya kwanza pale. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Hapo inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu tunajua ndio kila kitu.
Nguvu za Mungu tunajua ndio kila kitu. Kwa hiyo bila nguvu za Mungu hakuna kitu. Kwa sababu nguvu za Mungu ndio maisha yetu. Kulindwa, kuenenda, kuishi, kila jambo. Bila nguvu ya Mungu hatuwezi chochote. Sasa rudia hapo katika kitabu cha Waebrania. Turejee kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Ni andiko mara nyingi tumelisoma na kulisoma na kulisoma na kulisoma na kulisoma. Hebu turudie tena leo. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38 mpaka 39. 38 mpaka 39 unasema hivi, nami nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwenye haki wangu, nani? Wewe. Nani? Wewe na mimi. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sasa Mungu anaposema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kitu chochote ambacho Mungu hana furaha nacho ni nini? Ni dhambi. Mungu anachukia kitu kinaitwa dhambi. Kwa hiyo kama mtu anapoishi nje na imani, Mungu roho yake haifurahi, maana yake anakasirika, maana yake kitu hiko ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo mahali ambapo tunajifariji, tunaishi bila imani, tunatembea bila imani, tunakaa bila imani, ni kwa sababu hiyo tunaona mambo yanakuwa mabaya katika maisha yetu. Lakini hapo tayari tumeshamwacha Mungu kwa sababu ni dhambi. Dhambi ya kutokuamini itawafanya hata watu wasiende mbinguni. Unaweza ukashangaa, lakini ni ukweli uliopo kwa kiroho wa kibiblia. Mahali ambapo Mungu alichukizwa ni pale tu alipoona watu hawaamini. Kila mtu anayemwendea Mungu, Biblia inasema lazima aamini kwamba yupo naye huwapa thawabu kila mtu. Utasoma kwa wakati wako Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Lakini Waebrania 11, hebu iangalie vizuri, irudie kwa upya leo kuitazama. Lakini pasipo imani, mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haki kubwa kuliko zote zinapatikana ndani ya nini? Ya imani. Ndio maana wenye imani huwa wanahesabiwa haki. Maana yake mtu asiye na imani anahesabiwa nini? Uovu. Kinyume cha haki ni nini? Ni uovu. Katika vitu unatakiwa usimame navyo, uishi navyo, ukae navyo ni imani. Ukiishi katika imani, ukitembea katika imani, maisha yako yanakuwa tofauti. Dunia ya leo hatuwezi kuishi, hatuwezi kupenya, hatuwezi kupita bila imani. 10 Lengths Kingdom of God. Nafundishaga somo hilo, ngazi 10 za ufalme wa Mungu. Ukijua nafasi yako utajua Mungu amekuheshimisha kiasi gani, alafu wewe umwamini. Yaani haumtukuzi, yani haumtakasi Bwana mbele za watu. Mungu anamwambia Musa, kwa nini hamkunitakasa mbele ya kusanyiko hili? Mkanidharau kiasi hiki. Yaani kwa nini hamjaniheshimisha kwa watu hawa? Yaani mko upande wao, wao wanavodai na nyinyi madai yenu yale yale. Kwa nini msingegeuka hata mkanitakasa mbele ya mkutaniko huu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikasirika mno. Unisikilize polepole mtu wa Mungu. Tena unisikilize kwa makini sana. Mungu anataka kutuhesabia haki, lakini ni kwa njia ya imani, kwa sababu yote huanza kwa imani na kumalizika kwa imani. Huanza kwa imani na kumalizika kwa imani. Mimi bahati nzuri au mbaya, niliishi kwenye maisha magumu sana. Kipindi kile kabla sijamjua Mungu na kabla sijaokoka, nilikuwa naumwa mara kwa mara. Yaani haupiti mwaka sijaumwa. Nakumbuka kuna siku naumwa, nilishawahi kuumwa safura, ule ugonjwa ambao Yesu alimponya mtu kwenye kitabu cha Luka pale.
Nilishaumwa safura, nimekonda kabisa, ukiniona kitandani, yaani ndio nakufa kesho kesho kutwa. Lakini Mungu ananisaidia kila mwaka, haupiti bila kuumwa ile oi oi. Sasa siku moja niliumwa, nilipelekwa hospitali ya Mwananyamala. Nilipelekwa Mwananyamala nikapimwa nini na nini na kadhalika. Yaani hapo najisikia hoi, mwili kama sio kwangu. Hoi. Wakanipima, wakaniandikia dawa. Zile dawa zipo kama blue bahari hivi. Sijui majina yake kwa kipindi kile, kama blue bahari, lakini kila kidonge kimeandikwa gramu ya 2. Alafu ameniandikia mbili mbili kutwa mara tatu. Yaani unakunywa mbili mbili kutwa mara tatu. Maana yake kwa siku moja natakiwa unywe vidonge kwa mbili mbili sita maana yake. Basi nikawa nakunywa. Nikinywa zile dawa nasikia ndio ugonjwa unakuja mara 10 yake, nataka kukata roho hapo, natapika. Jasho inatoka mpaka mishipa ya damu inatokea kwenye ngozi humu. Mpaka ile nyanjano natapika mwisho. Yaani nakuwa, yani unasema nakufa sasa hivi. Ikanitesa hiyo hali. Lakini kidogo ndugu zangu akasema, jamaa, pale karibu na sisi kuna duka kubwa tu la dokta wa Muhimbili. Duka hilo lina maabara. Lina maabara pembeni, laboratory pembeni. Sasa yule dokta huwa anarudi jioni ndio anakuwa pale, asubuhi, mchana anakuwa wafanyakazi wake. Tukamvizia jioni, tukaenda ndugu zangu. Tukamweleza hali ninayoipata ni wa Muhimbili. Akasema kaleteni hivyo vidonge tuone kwanza. Tukavileta vile vidonge. Akavitazama, akasema hivi vidonge nani kawaandikia? Tukasema ni dokta Mwananyamala. Afu nesi ndio aliotupa pale dirishani. Tukaenda kuchukua dirishani kwa nesi. Akasema yeye Mwenyezi Mungu, hii nini? Huyu mtu mbona amepona? Ameponaje kwanza? Sababu yeye alikuwa anakunywa ni zaidi ya sumu sasa. Sababu unavyoona hilo baba ni nene limejazia. Hilo dokta. Akasema unavyoona mimi ukubwa wangu huu wote huu. Kidonge kama hiki natakiwa ninywe nusu, kidonge kimoja kutwa mara moja. Mwili kama wa huyu anatakiwa anywe nusu yake kutwa mara moja. Sasa anakunywa 6 kwa siku. Yaani mimi ubonge wangu huu kimoja tu kutwa mara moja. Kwa ukubwa wa huyu kijana huyu nusu kutwa mara moja. Sasa anakunywa 6 kutwa mara moja. Sasa ameponaje kwanza? Sababu ilikuwa ni zaidi ya sumu. Akakasirika sana yule dokta yule pale. Sema huyu mtu anapaswa kufunguliwa mashtaka aliwaandikia, kwa sababu mlishamuua huyu ndugu yenu. Anawaambia wale ndugu zangu. Akasema sasa kanywe nusu. Tulivyokunywa nusu wala sikusikia maumivu tena. Lakini hatimaye hapo watumishi wa Mungu wakapita pale wakaniombea, nikapona, hata hizo dawa zenyewe sijazimalizaga. Kwa kuanzia pale nikasema kumbe Mungu ndo kila kitu. Kama hospitali unakwenda unapewa dawa badala ya kupona unataka ufe tena. Basi kumbe nao ni wanadamu, hawana uwezo zaidi ya Mungu tulionaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia pale mimi niliweka agano. Sikwambii wewe bila imani ufanye hivyo. Usije ukafanya hivyo afu nikakufundisha kitu kingine. Ila mimi mwenyewe binafsi, sio wewe, mimi nikasema kuanzia hapa mimi naweka agano na Mungu. Kama Mungu ndo anaweza kuponya basi atakuwa ananiponya yeye na kuishi maisha yangu kwa yeye. Mimi sitaenda hospitali wala sitatumia dawa. Yaani niliposema hivyo tunakuweka agano na Mungu. Yaani sana miaka kama 10 na sijawahi kwenda hospitali hata kidonge mimi sikijuagi. Na siumwi tena kama zamani. Mimi haiwezi kupita. Yaani haiwezi kupita mwezi, miezi, mwaka sijaumwa. Sijaumwa rachi rachi, haiwagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa mwisho sio wa mwisho, ila ugonjwa ambao kwangu niliona Mungu live kwamba Mungu yupo, nilipokuwa naumwa kansa ya mifupa. Na niliambiwa kansa hakunaga tiba duniani kote. Hebu sema kansa ya mifupa. Maumivu. Walisema labda pengine alikuwa anafanya mazoezi sana, lakini sio kweli, ni mapepo tu wakati mwingine yanaleta maradhi haya. Nikaanza kupata maumivu, wakati mwingine nikilala sisikii usingizi. Walikuwa wananipa dawa za aina hizi mbili tu, za usingizi na za maumivu, lakini hazina kazi. Yani kama vile unavyoona joto hapa feni zinapepea, lakini ni kama kazi bure tu. Na kunywa, lakini maumivu mpaka na sasa dunia sio ya kwangu tena. Lakini siku moja ilikuwa Jumapili kama ya leo, ndipo nilipopokeaga uponyaji. Mpaka leo ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Mungu wetu ambaye sisi tuna mashaka naye, kuna kila kitu cha baraka, kuna kila kitu cha uzima, kuna kila kitu kinachotuinua kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Sababu yeye ni yote katika yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mkuu kuliko wanadamu.
Na uwezo wake uko juu kuliko vitu vyote, na akili zake hazichunguziki. Maprofesa, madokta wanapojaribu kufanya kila kinachowezekana wanashindwa, lakini mbele za Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunaona maisha yake anavyofanya kazi pamoja na sisi watu wa Mungu, pamoja na wewe. Kuna wakati wewe ungeshakufa saa hizi, lakini uzima ulionao ni Mungu amekushikilia. Kuna sehemu ulipita wewe usingevuka, lakini Mungu alikuwekea mikono, alikushikilia. Siku moja nilipata bahati ya kuomba kwenye faraga moja kule United Kingdom. Ni Watanzania wanaishi huku, lakini walinipa nafasi kwenda kwa ajili ya maombi. Tuliomba na baadhi ya kijana mmoja hivi. Huyu kijana alipelekwa hospitali kwa wataalamu kule, unajua wenzetu wataalamu. Alipimwa, yani alikuwa hawezi kuongea. Yani ghafla alizaliwa mzima, ila ghafla tu hawezi kutembea, anatembea na wheelchair, yani kile kitairi cha kuendesha walemavu. Alafu hawezi kuongea. Hivi unafikiri kama umezaa mtoto wako afu ghafla mzima, afu unaona ghafla hawezi kutembea, hawezi kuongea, hivi unajifikiriaje? Unajisikia vibaya. Ndivyo ilivyokuwa kwa yule kijana. Basi tukaomba. Baada ya kusikia taarifa fulani, tuliombaga na watu kama wawili pale Muhimbili. Mmoja alikuwa anaumwa kansa ya jicho, walikuwa wanataka kufanya operation kumtoa, yani kesho ndio wanakwenda kumtoa, amepata bahati, tukaenda kumwombea. Leo maumivu naye kama mimi ilivyokuwa hivyo, kansa ilivyokuwa inanisumbua ya mifupa, maumivu makali. Jicho wanakwenda kufanya operation kutoa macho, wamemfunga bandage hivi yote. Kesho asubuhi wanamuingiza. Tukaenda kuomba leo. Tuliposema amen tu, anasema maumivu sisikii tena. Asubuhi daktari anapima ili kuingiza theater. Anambia mbona macho haya yashakuwa mazima, hamna kansa tena. Kapona. Bwana Yesu asifiwe. Na wa pili kuna kijana mmoja anaitwa Brian. Yeye alilazwa pale. Alifanywa operation karibu 3. Alikuwa na sickle cell, alikuwa na moyo, sijui figo imefeli, moyo, maini yamefeli. Waliolazwa wanaye wote wamekufa. Tukafanya maombi naye, akapona. Waliposikia hivyo akapata imani, wakanialika kwenye maombi ya pamoja, tukaomba. Baada ya maombi yule kijana akapona, kuongea anaongea, na baskeli wamefungia huko store. Anatembea kwa miguu yake. Sasa haya hayafanyiki kwa mtu. Haya ni Mungu ndio anafanya kwangu na kwako pia. Kila mtu aliokoka, hilo ni fungu lake katika jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema ahadi hizi ni kwa wale waaminio. Kwa jina lake watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwenye nguvu. Kama wewe unamhesabu Mungu wako ni mdogo kama mbirikimo, sisi tuna Mungu zaidi ya Goliath katika jina la Yesu. Sababu ni muweza wa mambo yote, na anafanya na amefanya na ataendelea kutenda, maana Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Ni kweli tunapitia mengi, ni kweli tuna changamoto, lakini ndani ya changamoto, ndani ya tanuri la moto, yuko Yesu katikati yake. Lakini shida ipo wapi? Ni imani. Tuna hofu, tuna mashaka. Imani ndiyo moyo wa kanisa. Ukiondoka kwenye imani, umeondoka kwenye mfereji wa kuhudumiwa na Mungu. Ule mfereji unapita tu katika msingi wa imani kukuhudumia wewe. Tukiondoka hapo tunafeli. Sisemi hivyo tu kwamba ni kufariji, nasema hivyo kwa vile Mungu alivyo. Tukatae tukubali, ila yeye anadumu wa kuaminiwa. Mimi nimepita mengi eti. Siku moja nakumbuka nilikuwa naenda kwenye mkesha. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa historia yangu kufutika, hata leo usingeniona. Usiku tumekula vizuri nyumbani pale Kijitonyama na katiza naenda kwenye mkesha. Kuna kanisa lilikuwa sehemu fulani. Nilipofika Mori nilikutana na dada mmoja anavuka lami na mimi napita pembeni ya lami na katiza. Yule dada aliniomba nikamuite mtu ete pale kwenye baa. Nikamwambia mimi pale siwezi kwenda. Akasema hata mimi siwezi kwenda, amefunga hivi. Unajua? Yani nguo yake amefunga hivi. Wale wa mama mdogo wale. Kwa hiyo akaniambia, nikamwambia mimi siwezi kwenda. Na kweli akageuka pale akarudi na mimi nikapita nikaondoka. Inawezekana ulikuwa mtego, ningeenda pale inawezekana historia ingeisha kweli. Nikaenda lakini nikavuka sehemu fulani hivi, barabara fulani. Kilichotokea hapo mimi sikukijua tena ni nini.
Baada ya masaa sijui au masaa mangapi au siku ngapi imefika, nashtukia nimewekwa katikati, lakini watu wanalia. Ah, jamani, watu wanalia. Na sauti nasikia kwa mbali, yani ndio kama mtu amesafiri anarudi kwa mbali, nasikia watu wanalia. Macho naona kwa mbali ni kama mtu amefumba macho anaangalia kwa ndani. Hii nini? Hakuna siku niliwahi kushangaa kwenye dunia yangu kama siku hiyo. Hiyo siku ndio nilipata mshangao na nishangaa. Sijawahi kuona toka nizaliwe kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi. Nikashangaa sana nini? Nikataka kuinuka, tukasema, "Ah, wewe usiinuke wewe, usiinuke wewe. Wewe usiinuke huyo." Bado hajakuwa sawa. Yaani hajitambui, hajielewi. Sasa mimi najiuliza, hawa watu nini hawa? Ndipo sasa wakaanza kuniambia, akasema, "Bwana, sisi tumepewa taarifa wewe umepata ajali." Wanasimulia wao. Kumbe nilivyokuwa napita pale, ikaja kenta moja zile za tani 3.5 zikawa spidi. Ikanibutua kwa nyuma huku. Ikanirusha juu. Alafu yenyewe ikapita, mimi nikaanguka nyuma tayari, ikishapita tayari. Yenyewe unaona wanasema ilipondeka. Yaani gari ilipondeka utafikiri imegonga chuma kwa chuma. Nikasema kumbe wanadamu ni mgumu. Mpaka gari inapondeka. Ikavunjika yenyewe. Mimi nikaokotwa ndipo kupelekwa Mwananyamala. Baada ya kuona nimekumbe mzima, maana najua nishakufa. Na kweli nilikuwa mimi sijielewi. Ni kama nimekufa kabisa, kwa sababu wanasema ukisikia risasi inalia, wewe ni mzima. Lakini ukiwa umekufa hutaisikia. Na mimi kweli sikusikia chochote, yaani nastukia nipo hivi. Kilichotokea hapo mimi sijui mwanzo wala mwisho. Wanifanyia check up pale kwenye kitanda cha kufanyia operation, hawakugundua mfupa umevunjika. Ila fuvu lilivunjika. Na yule daktari akasema imefika mbali sana. Kwa hiyo inabidi akafanyia operation kama anaweza sehemu tatu, India, South Africa au Uingereza. Maana hapa kulikuwa hakuna kufanya operation wa kichwa na vitu kama hivyo, mpaka Magufuli alivyoweka. Na kipindi hiko mimi sina hela ya kwenda huko, nafanyaje? Lakini nilichoamini wanachosema kwamba ni cha kweli, kwanza dalili ya kwanza ni hiyo ya fuvu hilo kutoka linakuwa inatoka damu. La pili, mgongoni hapa kuanzia kiunoni hapa, ngozi yote nyama ya nje ilichunika mpaka hapa juu mabegani. Kwa hiyo hata ukivaa shati hivi inanasa nyama. Kwa wale niwekea pamba ili shati inapovaa iguse kwenye pamba. Ni Mwananyamala wa kazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliwaamini wanachokisema ni cha kweli. Kweli nilipata ajali. Kweli kabisa nilikuwa wanaona sipo, ndio maana wanalia. Sipo kweli, sipo. Sipo, ni mori pale Sinza. Sipo kweli. Basi nikaamini, wakanisimulia mengi. Cha ajabu wiki moja vile vidonda vya mgongoni vyote vikapona. Shida hapa. Ikifika wakati panauma, afu inatoa damu na maji. Yale maji na damu ikikauka, badala ya kuwa nyekundu inakuwa nyeupe kama chokaa. Ukifanya hivi, hiyo inaonyesha kweli imepita, yani imepenya hiyo. Hiyo imeingia kweli hiyo. Nikakaa, ilikuwa ni mwaka 2005. Imekuja kufunga mwaka 2014 ndio nimepona. Nikasema Mungu inatosha, enough is enough. Inatosha Bwana Mungu. Ndio pakapona mpaka leo naona hivi. Niko mzima. Ila sijaenda Uingereza, South Africa wala India. Nimeenda kwa Yesu mwenye uwezo wa kufanya mambo kuwa mapya katika jina la Yesu Kristo. Imani ni sehemu kubwa sana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Sehemu yoyote watu wasipoamini, Mungu alichukizwa kabisa, alikasirika. Ukiangalia kitabu cha Hesabu 14, Hesabu 14, soma pamoja nami uone. Hesabu 14. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Hesabu 14 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 12. Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Mungu anasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hatarini? Wasiniamini hatarini, nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Fikiria mtu aamini, Mungu anaweka hasira kali. Yaani pale ambapo walipokuwa wanaabudu hata vinyago bila kumjua, wala hajakasirika. Aliwatumia Musa kuwatoa. Ila hapa wasipomwamini Mungu anasema wananidharau kabisa kiasi hiki. Yaani wananiwekea tawi puani. Yaani ni dharau ya chini kabisa hii.
Anasema watu nitawapiga kabisa na kuondolea urithi wao, halafu wewe nitakufanya taifa kubwa. Yeye anataka kuwafutilia mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa dhambi ya kutokuamini. Hadi anataka kuwaua, kuwapiga kwa sababu vile tu hawajaamini. Paulo amepewa ufunuo wa kulinukuu neno hili katika roho, anasema katika Waebrania sura ya 3, anazungumza katika Waebrania sura ya 3, anawaambia, soma pamoja nami katika Waebrania sura ya 3, inasema hivi. Waebrania, kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 19 nitasoma katika jina la Yesu. Waebrania 3:16 mpaka 19 nitasoma. Waebrania 3 mstari wa 16 mpaka 19 nasema, maana akina nani waliokasirisha, waliomkasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuingia kwenye mji wa maraha, jiji la kifahari zuri linalomiminisha maziwa na asali, mji ambao unachukua chuma, shaba, dhahabu bure bure, mji ambao unakaa unastareheka nao na kustarehesha. Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tuko watu wa Mungu leo, kuna ahadi kubwa Mungu ametupatia, lakini hatuingii tu kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini. Iko mibaraka mikuu ya mbingu inataka kumiminishwa juu yetu, lakini haiwezi kuja kwa sababu tumefunga mlango kwa sababu ya kutokuamini. Yako mema ambayo Mungu aliachilia kwa kila aaminie, lakini hayawezi kuja kwa sababu ya kutokuamini. Hivyo hivyo kama hawajaingia na mambo yalifanyika kama ni kivuli kwetu, ili tujifunze, hivyo hivyo na sisi tunaweza tusiingie mji ule wa raha zetu kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Imani ni nguvu kubwa kwa mwaminio. Imani ni nafasi kubwa kwa watu wanaoamini. Biblia inasema wazi kabisa, kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, 21, 28, sema waoga wote wasioamini. Hebu sema wasioamini hawataingia. Imeorodhesha pale, lakini mimi na point imani. Wasioamini hawataingia. Usikie kitu kimoja, mtu wa Mungu anayekupenda Mungu sana wewe, ndio maana amekuchagulia hata askofu huyu mwema mzuri mwenye kukupenda pia. Siku za mwisho watu wasiookoka hawatahukumiwa kwa sababu ya dhambi zao, bali watahukumiwa kwa sababu hawakumwamini yeye aliyoletwa kuondoa dhambi zao. Yaani usifikiri kwamba watasimamishwa pale watu wasiokoka, "Eh bwana, wewe umetenda dhambi nyingi sana wewe. Haya nenda motoni." Watahukumiwa kwa sababu hawakumwamini. Atakayehukumiwa kwa sababu ya dhambi ni wewe uliookoka, kwa sababu umejua umepo kwenye ufalme halafu umetenda dhambi. Lakini mtu asiokoka hatahukumiwa kwa sababu ya dhambi zake, sababu dhambi zake zishaishia wapi? Pale msalabani. Ndicho inachosema kitabu cha Yohana 3:16 na kuendelea. Sio mimi, ni Yohana 6:16 kuendelea. Yohana 3:16 kuendelea. Jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali afikirie uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu ili hukumu, bali ulimwengu upate kuokolewa. Aaminie mwana hahukumiwi, asiyeamini ameshakwisha kuhukumiwa, sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu atokae kwa Mungu. Hawatahukumiwa kwa sababu ya dhambi zao, watahukumiwa kwa sababu hawakumwamini Kristo aliyoletwa kuondoa dhambi zao. Sababu ukimwamini tu umesamehewa. Ukikiri na kuokoka, ukikiri, ukiamini na kukiri, utaokoka na kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia mbinguni ni kwa imani. Kuingia kwenye ahadi za Mungu za baraka na utajiri na mafanikio ni imani. Kuingia kwenye utukufu wa Mungu ni imani.
Ndio maana hata Yesu anamwambia Mariamu kwenye kitabu cha Yohana 11:40, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anamuuliza, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ukiamini hata wewe utaishi maisha ya utukufu yaliyofunikwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu wengine hawakanyagi, wewe utakanyaga. Kuna sehemu wengine hawapiti, wewe utapita. Kuna baraka wengine hawatapata, wewe utapita. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa na kongamano Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kumfanya pia waziri mkuu kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo inabidi niende Ikulu kumuona. Pale Magogoni pale. Posta pale. Nikapiga mshale pap kwenye geti mpaka ndani. Nikafika pale kwenye sit scan. Akauliza unataka kwenda wapi? Nikasema nakwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu. Na shida gani? Nikaeleza. Kaambia lete begi zako tupime hapa. Sasa kumbe mimi nilishasahau bwana kwamba kwenye begi langu nilinunua kisu cha matunda nikale nyumbani. Mimi napenda matunda. Kile cha matunda vidogo vile. Nikaweka kwenye begi. Nilisahau. Ikapita kwenye skani bwana. Kwenye begi kisu kiko ndani, ikapita kwenye skani. Wakaniuliza, lakini una kisu cha kazi gani hiki kisu? Nikashangaa jamani, kumbe kuna kisu. Nikakumbuka nikasema cha matunda hiki. Wakakiangalia ni kweli cha matunda. Akasema basi sawa, hebu nenda ofisi ile pale. Wakakuandikishe ukaona naye si kama amefika au hayupo. Nikapita. Bahati nzuri wao wanauliza tu, lakini wanajua kabisa begi haiwezi kwenda kule. Utaacha sehemu ambayo inatakiwa uache mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia, bahati mbaya pale siku hiyo waziri alikuwa hayupo. Nilipokuta yule msemaji wake yule. Akisema itabidi uache barua, akirudi tutampa, kama utaitwa kwa ajili ya mahojiano zaidi basi utaweza kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kibali na utukufu kinakufanya kuingia mahali popote. Haijalishi kwa rais, haijalishi kwa nani, yoyote yule. Kama mbingu zinakufungulia unaingia mwana wa ufalme. Duniani wa wapi utakacha kuingia? Anamwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ili maisha yako yajae utukufu, lazima uamini. Hebu sema lazima niamini ili niuone utukufu wa Mungu. Kuingia kwenye uzima ni imani. Kuna sehemu Mungu anatupitisha, tunapita kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Siku moja tulikuwa Mombasa. Sasa tulipanda ile luxury zile. Hii kampuni ya Simba Mtoto zile rangi ya blue zile, acha zile nyekundu. Ilikuwa luxury nzuri. Sasa tulikuwa tunapita tunaenda ka sehemu kengine, kuna kitu tukakafanya. Tukapanda kwenye ile gari. Ikawa spidi, wamefunga vioo, wakawasha na IC, wanaweka TV, watu wanagawa vinywaji na keki, lakini mimi nikasikia moyo wangu, yaani sisikii kula. Kuna vikorosho, kuna keki, kuna vibiskuti, kuna vinywaji na kuna soda zinaitwa Anjali, tamu hizo. Hey, yani tamu kweli kweli. Lakini mimi sikuweza kupata nguvu ya kunywa, nilikataa vyote. Moyo wangu mzito tu. Bwana, tumeingia huko ndani kabisa. Iko speed gari. Basi. Anasema driver akamwona mtoto kama hivi, si kama huyu au ni vipi, anasema lakini akamwona mtoto anakatiza kwenye barabara. Alipokatiza kafunga breki kali mpaka ikaseleleka. Akaziachia, tukarudi tena wote nyuma kwenye viti huko. Maana alipofunga tulienda mbele. Bahati nzuri mimi nilifunga mkanda. Huwa sifungagi mkanda mara nyingi. Lakini siku hiyo nilifunga mkanda. Nikasikia tukufunga mkanda. Watu tutakiwa kuchomoka mbele ile breki zilivyo. Alipoona breki kali akaachia, akaipenyeza ile amkwepe yule mtoto, ikaingia kwenye korongo. Watu huko aliosema jina la Yesu dada mmoja tu. Ndio kasema Yesu, lakini wengine mama, wengine mtume wangu, wengine sijui nani. Hey, hey. Mtume, sijui hey, mama, sijui. Kila mtu jina lake analojua, lakini mmoja akasema Yesu. Gari kwenye korongo. PT. Yaani unakiona kifo hivi hivi. Kumbe jamani kifo kinaonekana jamani. Yaani unakiona. Bahati nzuri mimi nilitoka mzima, wengine waliumia, wengine walikufa pale pale. Basi tukatoka, mimi sikutaka kusubiri gari waliloliita kwa simu eti tupande. Mimi nikapungia gari, nikaendelea na safari yangu. Ukipata ajali kama hiyo, yani atakwambia panda gari bure, upandi. Yaani ukitoka nusu nusu chupu chupu kwenye ajali kama hiyo, wanakwambia bwana bure hapa, panda gari hii kupeleke, huwezi. Kwa sababu nikae hapa hapa. Mwili bado umepata shock. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walibarikiwa kwa imani. Kwa wakati wako hata kusoma katika Warumi 4:3 mpaka 22, Ibrahim alibarikiwa kwa imani, alipewa ahadi, kurithi ahadi zote. Sasa andiko ambalo mimi mara nyingi linanifariji, linaniburudisha wakati mwingine ninaposoma. Warumi sura ya 4 utasoma kwa wakati wako 3 mpaka 22. Inasema aliamini yale yasiyoweza kuaminiwa. Yaani wengine hawaamini, lakini yeye aliamini.
Na kutokana na imani hiyo alihesabiwa haki. Kutokana na imani ile alihesabiwa haki. Yaani hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu katika imani. Sasa angalia Wagalatia 3:6 mpaka 9, hiyo naisoma hiyo kwa faida ya kwako wewe ambaye huna Biblia. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia. Ni kitabu cha Wagalatia hapo, ona. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 6 hadi mstari ule wa 9. Nitasoma kwa haraka haraka. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu alihesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwanza. Cha pili, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu alimhesabia haki mataifa kwa imani limhubirilo Ibrahim habari njema za zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Angalia pointi yangu mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Naongeza kidogo hapo, akabarikiwa. Kwa ukitaka kusema mimi nataka nibarikiwe kama Ibrahim, sio kwa kujisumbua kwa akili yako.